Thamani yako Bwana hailinganishwi na chochote duniani wala mbinguni Bwana. Bwana, kuwa na wewe tunakushukuru kwa neema ya wokovu. Bwana, ni thamani kama nini Bwana, ni ya thamani kama nini Bwana. Yesu wa thamani. Oh, umetuhakikishia uzima wa milele Bwana.
Amen. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana yetu Yesu Kristo ambaye ni wa thamani jioni ya leo. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kufika nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo tunaenda kupokea tena kutoka kwa Bwana. Na Bwana Mungu akitaka kuongea na mtu huwa anamtuma mtu. Na jioni ya leo yupo aliyetumwa kwa ajili yako. Piga makofi kwa maana leo unaenda kuhudumiwa kwa jinsi ya ajabu. Amen. Na si mwingine ni mama yetu tunayempenda, Mama Askofu Jane Baraka. Piga makofi mengi wakati anakuja. Ongeza makofi.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi ya shangwe, vigelegele na ndelemo. Asante Yesu. Bwana Yesu, wewe ni wa thamani kwenye familia hii ya Ufufuo na Uzima. Bwana Yesu, wewe ni wa thamani ndani ya mioyo yetu. Hatuna kitu cha thamani zaidi ya wewe. Ni wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ukachukua dhambi zetu, ukagongelewa misumari pale msalabani, na ukasema imekwisha. Ukasema imekwisha. Jioni ya leo imekwisha. Jioni ya leo matatizo yamekwisha. Jioni ya leo tabia za ajabu zimekwisha. Jioni ya leo ni watu waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo ni jioni ambayo migogoro ya familia inakwisha, kwa sababu kwa kupigwa kwako sisi tumepokea uponyaji. Asante kwa sababu ndani yetu unaishi. Asante kwa sababu jioni ya leo utakwenda tena kufungua masikio ya kila mmoja mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Fungua masikio ya mama huyu, fungua masikio ya baba huyu, fungua masikio ya kijana na mtoto aliyeko mahali hapa. Bwana, tumekuja kama familia, tuhudumie tena. Sema nasi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Anga hili na kanisa hili lote naliweka chini ya umateka wa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Akili zote jioni ya leo na usiku wa leo zikaonekane zikikuabudu wewe na kukuelekea wewe pekee, kwa sababu ni wewe ni wa thamani. Sante Yesu, mshangilie Yesu kwa sababu yeye ni wa thamani maishani mwetu, yeye ni wa thamani kwenye kazi zetu, yeye ni wa thamani kwenye ndoa zetu, yeye ni wa thamani kwa kila kona ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Majeshi, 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 majeshi. Nawaona mkiwa tena na tabasamu na mioyo iliyokunjuka mbele za Bwana, tukitarajia kwamba tutakwenda kupokea tena ushindi. Majeshi, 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 majeshi. Nawaona kina Lydia leo wameongezeka. Nawaona kina Ibrahim pia wameongezeka. Nawaona kina Isaka wameongezeka. Nawaona kina Sipora wameongezeka. Ninawaona kina Musa wameongezeka. Jipigie makofi huku nakaa, unasema leo ninabadilishwa tena na kuwa mtu mwingine. Ninaomba tukae. Amen. Jumatatu Tumejifunza, tumekula mezani mwa Bwana, na kila mmoja alimega mkate sawasawa na wingi wa anavyovihitaji. Na wewe uliyechota kidogo, leo ni zamu yako kuchota kingi zaidi. Leo tunaweka chakula mezani. Bwana ametuandalia meza ambayo kila mmoja sasa ni mashindano. Kadiri ya wingi utakavyokula ndivyo utakavyoshiba. Ukizubaa sasa, kuna wale watoto wajanja, utaondoka kapa. Kwa hiyo shindana, pambana uweze kushiba, usitoke na njaa uliotoka nayo nyumbani. Jumatatu tulijifunza somo letu la mwanamke na huduma, lakini nikasema limegawanyika katika vipande vitatu. Vipande hivyo vitatu, kipande cha kwanza tumekimega, ambacho tulijifunza mwanamke wa Biblia kama kielelezo kwetu. Lakini wanaume pia hatukuwaacha nyuma. Tulikuwa tunajifunza mwanamke, tunajifunza na mwanaume kama kielelezo. Tunajifunza mwanamke kielelezo kwenye Biblia, kwenye tabia na mwenendo, kwamba tuwe na mienendo na tabia kama Spora. Kwa faida ambao hawakuwepo, nitaenda haraka haraka. Tulijifunza mwanamke Spora, tukajifunza mwanamke Rebeka, tukajifunza mwanamke Sara, tukajifunza mwanamke Hana, tukajifunza mwanamke ambaye wewe unatakiwa awe ni kielelezo kwenye maisha yako. Majeshi, majeshi. Sasa leo tutakwenda kwenye kipande cha pili ambacho tunaendelea kuongea kwa habari ya mwanamke na huduma. Lakini kipande hicho leo hatutajikita kwenye mwanamke na tabia kama za Sara, kama za Rebeka. Lakini tutakwenda kujifunza mwanamke wa Biblia kielelezo kwenye kipande cha uchumi. Mgeukie mwenzako kwamba mwanamke na uchumi. Mwanamke na uchumi. Amen. Ninaomba msomaji wetu atatusomea kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 17. Wakolosai 3 mstari wa 17.
Amen. Taenda kusoma Wakolosai 3 mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. Tunakwenda kujifunza mwanamke wa Biblia kama kielelezo kwenye kipande cha uchumi. Lakini Biblia inatuambia kwamba kila ufanyalo kwa neno ama kwa tendo, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa tunapokwenda kujifunza kielelezo kwenye swala la mwanamke na uchumi, hakikisha kila lolote unalolifanya liwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Usifanye uchumi ukapata kipato kwa ajili ya utukufu wako. Biblia kwanza imetuambia tukae ndani ya laini tena, majeshi majeshi, hata kwenye uchumi tukae kwenye laini. Amen. Kila ufanyalo kwa neno ama kwa tendo, lifanyeni katika utukufu wa Bwana. Bwana. Kwanza kabisa tunaposema uchumi, uchumi una tafasiri nyingi sana. Wachumi wana tafasiri zao kama walivyoweza kutafasiri kuhusu neno uchumi. Lakini kwenye muktadha wa eneo letu wa mwanamke kwenye Biblia, nimeona kwamba uchumi ni kitu chochote Shughuli yoyote, kazi yoyote ambayo imekuzunguka wewe kwenye kona zako, lakini kitu hicho cha kuweza kukuingizia kipato. Huo ndo uchumi nitakako kwenda kuongelea. Siongelei anguko la uchumi wa dunia. Siongelei anguko la uchumi wa sakosi. Ninaongelea ni kitu gani mwanamke unaweza ukafanya kikaweza kukufanya ukajikwamua kutoka kwenye hali ngumu ulionayo, kwenye maisha ya dhiki na tabu ulionayo, kwenye kulala njaa, yamkini unalala njaa, ama unakula mlo mmoja, ama ule mlo wenyewe haupati. Huo uchumi ndo nataka niuongelee jioni ya leo na kulinganisha na wanawake ambao Biblia walikuwa wakifanya kazi. Hatujawahi kuwaona wanalala njaa. Walikuwa wanajishughulisha na kazi mbalimbali. Hawajishughulishi wanawake na kazi inayofanana. Inawezekana mkafanya kazi inayofanana sawa, ila usikopi na kupesti kwamba huyu anaandaa maandazi na mimi maandazi. Hapana. Uchumi ni jambo, ni kitu chochote cha kukuingizia kipato ambacho kimekuzunguka katika maeneo unayoyafanya. Uchumi yamkini ni hata huyo uliyekaa naye. Huyo uliyekaa naye ni uchumi wako. Njoo na pipi muuzie. Usiwaze kwamba uchumi wangu mimi sasa sina mtaji wa mamilioni, sina mtaji wa vitu fulani fulani, mimi sina hili na hili, nafanya biashara gani? Hapana. Ni kile kilichokuzunguka. Changamsha akili, chekecha akili yako, ili nifanye nini niweze kutatua changamoto hii, nifanye hili niweze kuchanganua changamoto inayonikabili hasa eneo la uchumi. Na hakuna mwanamke ama mtu yeyote ambaye hawezi kufanya kazi za mikono. Ninarudia, hakuna mtu yeyote, ama awe mwanamke ama awe mwanaume, ambaye hawezi kufanya kazi za mikono. Hakuna. Labda wale ambao kwa asili wamezaliwa hawana mikono, tutawaruhusu watafanya hicho wanachoendelea kukifanya. Wale ambao hawana miguu wasubirie muujiza wa uponyaji ndio waendelee cha kufanya. Lakini mwanamke uliye na mikono miwili, uliye na akili timamu, mwenye miguu miwili, ninakuongelea wewe usiku wa leo. Ni usiku ambao Mungu anashuka kwa sauti ya taratibu na kwa kishindo ambacho utakisikiliza wewe binafsi, kwamba chukua kile kilichokuzunguka uweze kujikwamua kiuchumi. Ni jambo ambalo linasikitisha mwanamke kuombaomba. Ninasikitika na Mungu anasikitika mwanamke kuwa ombaomba pasipo sababu. Tuna vielelezo kwenye Biblia. Wanawake wote ambao tutakwenda kuonyeshwa na vielelezo na Biblia ni wanawake walikuwa wachakalikaji, ni wanawake ambao hawakuomba chakula. Tumesoma Mithali ya 31 inatuambia mwanamke mwema ana sifa pale, na sifa mojawapo hali chakula cha aibu. Kuombaomba ni chakula cha aibu. Unaomba ili upate kula ni aibu, unamwaibisha Mungu. Fanya kitu, jikwamue. Na yamkini ulikuwa huwezi, ulikuwa hujui, Bwana amekuponya na leo anakufungua kipengele kingine cha akili, ili usimame mwanamke, ufunguke, uache kuombaomba. Usitembee na chupa ya kuombaomba kama yule mwanamke aliyesema Bwana wangu amekufa, sina kitu, ninayo chupa tu. Kile ni kifaa cha kuombaomba. Mwanamke, kikatae jioni ya leo. Fanya kazi. Kazi unaweza hata ukamwaga zege. Nishawahi kuwaona wanawake wanamwaga zege. Mwanamke, usichague kazi. Ukichagua kazi, maana yake utakwenda kula chakula cha aibu. Ukianza kuombaomba, kuna mambo mengine yatakupata kinyume na taratibu za kimungu. Changamka jioni ya leo. Fanya kazi. Fanya chochote cha kuweza kuingizia kipato. Kuna maombi yanafungua vifungo, lakini kuna maombi ambayo utaomba kipato hakitakuja.
Tutasoma kwenye Biblia. Kuna fedha, Biblia inasema ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo mimi nikajifunza kuna mambo huwezi kuyatatua kwa maombi. Askofu, samahani kama nitakuwa nimekosea. Nilivyosoma kwenye kipengele cha Biblia, kwenye tafakuri nikaona kuna mambo huwezi kuyasolve kwa Biblia, kwa maombi. Kodi huwezi kusolve kwa maombi. Hey, leo nakodolewa macho leo. Nimegusa kipengele ambacho yamkini nipate ulinzi sije nikapigwa mawe. Kodi huwezi kuisolve kwa mfungo wa wiki nzima. Kodi inahitaji kipato ukamlipe mwenye nyumba. Chakula una njaa, huwezi kusolve njaa kwa kunena kwa lugha. Ingekuwa ni hivyo, wote tungekuwa wanenaji, hakuna mlaji. Unanena kwa lugha, ukiibuka njaa iko pale pale. Matokeo yako utaanza kupita, una 10,000 hapo, una buku la karibu, ninalo la mbali. Kafanye kazi upate kipato. Yule unayemuomba hizo hela naye ana sehemu anachukua au anafanya kazi ili azipate. Muulize mwenzangu, umetumia, umefanya hatua gani, mchakato gani ulioufanya ukasolve tatizo la njaa. Unaweza ukakwepa vitu vingine, ukalala stendi, ukaja hapa kanisani, ukakesha siku zote, kumbe ndo kitanda chako. Lakini inapofika kwa habari ya njaa, huwezi kujificha. Njaa itakukorokocha mpaka itakutia aibu. Hata usiyestahili kumuomba utamuomba. Kwa hiyo tuangalie wanawake wa Biblia kama vielelezo vyetu ambao walifanya kazi za mikono, na kazi zile za mikono pia wakaweza kulihudumia kanisa. Ukiwa na kipato, kanisa litaishi kwa raha sana. Ukiwa na kipato, hatutakaa kwenye viti vilivyovunjika vunjika. Ukiwa na kipato, hatutakuwa na taa zilizoungua na zinakuwa zinamwekua mwekua. Ukipata pesa, pesa hiyo itumie kwa ajili ya kusolve shida zako, halafu na kumhudumia Mungu. Majeshi, majeshi. Tusome mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ameokoka, ni mnyenyekevu mbele za Mungu, lakini anafanya shughuli za kumwingizia kipato. Mwanamke huyo ni mwanamke Lydia. Mwanamke Lydia. Mwanamke huyu tutamsoma katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 15. Mwanamke Lydia kama mwanamke anayempenda Mungu, lakini pia anafanya kazi za mikono kumwingizia kipato. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 15. Utaruka pia utasoma 39 mpaka 40.
Amen. Matendo 16 kuanzia mstari wa 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha.
Amen.
Ikawa
Mwanamke huyu Lydia kwanza anashona mahema. Wangapi tumeshawahi kuyaona mahema? Yale mahema yameshonwa na Lydia. Lydia anashona mahema. Hema hili analishona, analiuza kwa wale wahitaji. Akiuza anapata hela.
Lakini tunaona Lydia huyu ana ujasiri wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Majeshi majeshi. Lydia ana ujasiri wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Kwa anatuonyesha kama kielelezo kwamba kuna muda anashona mahema, lakini pia moyo wake ameufungua mbele za Bwana kuyatunza maneno ambayo akina Paulo watumishi wa Mungu wanafundisha. Kwa hiyo Lydia ana balance mambo. Lydia haendi kushona mahema tu na kupotelea huko na kuonekana siku ya Jumapili ama mara moja kwa mwaka. Biblia inatuonyesha Lydia anashona mahema. Cha kwanza, hema hilo linamuingizia kipato. Lakini kuna namna ambapo anautenga muda kwa ajili ya kuyaweka maneno ya Mungu ndani ya moyo wake ambayo yamenenwa na akina watumishi wa Mungu Paulo. Mwanamke, unapoingiza kipato, tenga muda wa kuweza pia kuweka maneno ya Mungu ndani ya moyo wako. Balance. Hema unashona kwa ajili ya kutunza mwili wako, na neno la Mungu unalitunza ndani ya moyo wako kumlisha mtu wa ndani. Majeshi majeshi. Lakini tunamuona pia Lydia, pamoja na kwamba anashona mahema, lakini ananyenyekea mbele za watumishi wa Mungu akina Paulo, anawaambia hivi: mkiona vema na kuniona mwaminifu mimi, na wasihi muingie nyumbani mwangu. Hey. Mwanamke ambaye wewe sio Lydia, una ujasiri wa kumkaribisha Paulo na jopo la watumishi wa Mungu nyumbani kwako kama hushoni hema? Ujasiri wao unaupata wapi? Watumishi wa Mungu hao wanakula, watumishi wa Mungu wanakunywa, watumishi wa Mungu wanalala mahali pazuri, kwa sababu ukisoma kwa habari ya Lydia Matendo ya Mitume hiyo inatuonyesha kwamba kila mahali mara watumishi wa Mungu akina Paulo walipokuja maeneo hayo walikuwa wanamtafuta Lydia. Ina maana Lydia alikuwa ametenga eneo, wanakuja wanaabudu, wakimaliza kuabudu anawasurutisha, karibuni nyumbani kwangu. Watumishi wa Mungu, mkipata kibali, mkiona vyema, mkiona mimi ni mwaminifu, karibuni na wasihi muingie nyumbani kwangu. Mwanamke ambaye ni Lydia jioni ya leo anyoshe mkono niambie, nina ujasiri wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani kwangu. Majeshi majeshi. Lydia ana ujasiri kwa sababu ana kazi ya kumuingizia kipato. Ana kitu ambacho anajivunia kwamba nikimkaribisha mtumishi wa Mungu atakula, atakunywa na nitampa hela ya uba. Wanawake walio wengi tunapenda kukirimu watu, lakini huna cha kufanya. Unamkaribisha Askofu Baraka kwako, ukimya umetanda. Kuna vyakula vyake anavipenda, na baada ya hapo utamwambia baba askofu, unamfumbatisha tu kwa hekima kabisa, unafanya hivi. Hapo moyo wake unakunjuka, anakubariki, anakuombea, unashangaa, unachanua siku kwa siku. Hatuna ujasiri wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu kina Paulo kwa sababu ni aibu akiingia nyumbani kwetu. Hata maji hakuna. Sema, he, maji Dawasko kwangu yapo. Kuna maji unachota kwa jirani na hela imekuishia. Siku hiyo hujaenda kuchota maji kwa sababu huna kipato, na pesa kwa jirani utaenda kuchota maji kwa hela. Mwanamke, tafuta kitu cha kufanya. Tafuta kitu cha kufanya, usikae ukakosa ujasiri wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu, wa kutunza familia yako na kutunza jamii inayokuzunguka kwa sababu huna hema la kushona. Changamka, shona hema mwanamke. Changamka, uza vitumbua. Changamka, uza mchicha. Changamka, uza ubuyu. Changamka, uza kila chochote ambacho ni cha halali cha kumpa Mungu utukufu na kukuweza wewe ukajikwamua katika hali ulionayo. Usikae kwa kurelax. Mungu anatoa maarifa ili uweze kuyafanyia kazi, ili jina la Bwana lisitukanwe.
Tumekuwa wavivu na wazembe kwa sababu tumezungukwa na watu ambao wanachakalika, lakini si tumekaa. Nena kwa lugha huku na hema la kushona. Ukiwa na hema la kushona kuna ujasiri, hutapungukiwa. Hutaona unaonewa wala unabezwa na familia yako wala na mume wako wala na majirani wanaokuzunguka, kwa sababu una ujasiri wa kusimama mbele za watu na kusema mimi am a superwoman. Lakini superwoman anatoka wapi kama unaomba omba? Mwanamke mwenye kielelezo cha Biblia ni mwanamke ambaye anashona mahema. Ni mwanamke ambaye halali kutwa nzima akisubiria baba alete. Hey, tutakwenda kumwona mwanamke ambaye alimtegemea mumewe. Yaliyompata ni mazito. Tutayaona. Sisemi tusiwategemee waume zetu, lakini shona hema kama mwanamke Lydia. Shona hema kama mwanamke Lydia. Hema linakupa ujasiri hata wa kusimama mbele za Mungu. Hivi unaonaje chombo cha sadaka kinapita? Halafu chombo cha sadaka kikipita, wewe umekazana unanena. Unanena maana unajua hao wakusanya sadaka hata kata dakika moja. Anafika pale na chombo, akiona yamasha, anapita. Akipita unarudi nomo. Tunajua huyu hana hema. Chombo cha sadaka kikipita, wewe umebanwa. Unaenda kile chumba kilicho karibu na kontena. Na mwendo wa kutoka hapa mpaka kwenda kule kurudi, sadaka tayari. Yaani unafanya kupishana na gari la mshahara la Bwana Yesu. Akitaka kukubariki wewe unasema hapana baba. Akitaka kukubariki unasema hapana, kwa sababu huna hema unalolishona. Mwanamke changamka, shona hema. Chombo cha sadaka kikipita, tena akiwa hajakaribia unanyosha hivi mkono, unafanya hivi. Finance, finance. Huyu ni ana ujasiri. Kipato kinakufanya uwe na ujasiri mbele za watu na mbele za Mungu. Kipato kinakufanya unakuwa na ujasiri popote unapotembea. Watu tunasema unatembea leo sina mia, nikikanyaga nyanya za watu. Lakini kama una kitu mfukoni, hata ukizikanyaga tu zinalipika. Lakini unazilipaje? Huna hema unalolishona. Shona hema, ingiza kipato. Majeshi, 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 majeshi. Wanawake tushone mahema. Na mahema haya ninayoyaongelea ni yale ya kukufanya ukawa na ujasiri mbele za Mungu. Na hakuna mtu ambaye hawezi kushona hema. Hema lako ni wewe, yale mazingira ulionayo yatumie kukuweza kukuingizia kipato. Usiniambie mimi nakaa mitaa ambayo hakuna michongo. Mchongo unautafuta mwenyewe. Tengeneza karanga. Karibu familia zote wanakunywa chai. Tengeneza mandazi. Kama huna mtaji wa mandazi, njoo unione baada ya ibada. Mashangazi wana mitaji rasmi kwa ajili ya kushona mahema. Mashangazi, nisikie kelele za amen. Sasa nikuone unaombaomba mwanamke wa neno wa Ufufuo na Uzima Cathedral. Shona hema, uza mandazi, tengeneza vitumbua, kuna sabuni za maji za kufulia, tengeneza batiki, tengeneza mishumaa, tengeneza sabuni, tengeneza chochote ambacho kinaweza kikakufanya ukaepukana na aibu ya kuomba. Mimi kuna mtu ananiomba hela na kuwaga mkali kweli kweli. Kama hujafika kwangu kuomba hela usije. Usije, sitakupa. Utaondoka na maneno ya kukatisha tamaa. Kuna binti mmoja, sitamtaja jina, siku moja akanifuata, mama tukufu, tukufu mama, akapiga na magoti, akamwambia kwa Yesu karibu mama, zile nguo zilizokubanabana na kusihi, kama napata kibali nipe, lakini mama pia Kama una 10,000 ka karibu mwanao njaa. Hey. Ungekuwa wewe ungemjibuje? Nilianza kumpa somo kama hili ninalolitoa, kwamba mwenzako mimi ni Lydia nashona hema. Naamka asubuhi naenda kushona hema na kutafuta wateja wa kuwauzia hilo hema. Mwanangu changamka, tengeneza hema. Amka asubuhi nikamwambia hapana. Wewe una mkono, una miguu, una akili, una wadogo zako, huna udhaifu wowote. Nyumbani mwa Bwana ushafunguliwa, umeombewa, umefunguliwa. Katafute kazi ufanye. Tafuta kitu ufanye. Kwa wanawake tukiwa peke yetu, siku nyingine tutawafundisha mashangazi tumejipanga, tutawaletea na mwalimu. Umeshindikana na kukamata mkono hivi, anakwambia sabuni tunakoroga hivi, na wateja ni sisi wanawake, sisi ndio tunaotumia sabuni za bafuni na vyooni, sisi ndio tunaofulia sabuni. Yaani ninashangaa, ninashangaa, ninashangaa mwanamke anayeomba tena anaomba hela ya chakula. Basi angekujia akakwambia ninaomba basi mama askofu, naomba 50,000 nikauze dagaa. Yaani haraka haraka nitakopa nitakupa, kwa sababu ninaona unatafuta vifaa vya kwenda kutengeneza hema. Lakini kama unatafuta kifaa cha kuweka tumboni na baada ya nusu saa utamfuata mwanamke mwingine utamuomba, sikupi. Changamka Lydia. Haya ni maarifa ambayo yatakufanya utoke kwenye aibu. Tunaonekana wanawake tuliookoka yani ni wavivu. Yamkini ulikuwa hujapata haya maarifa. Achana na uvivu. Uvivu wa kutokushona hema utakufanya unaaibika kila kona. Kwenye vikao vya familia wanakaa hata wakuiti. Unasikia mdogo wako anaolewa mwezi ujao, wanakuita kwa sababu gani? Huna hema. Utaenda tu kuambia hapa mimi niliona iwe hivi, leta hela basi. Uliona hivi panahitaji hela. Nitawaombea majeshi ya Bwana, nitawaombea sherehe iende vizuri. Sherehe haitaenda kama hakuna soda, hakuna juisi, hakuna chakula. Shona hema. Hema litakuondolea baadhi ya aibu unazohisi eti ni aibu za kishetani. Hapana, umezitengeneza kwa mikono yako. Kielelezo chetu ni Lydia. Lydia anashona mahema, anayauza. Sehemu hiyo anamhudumia mtumishi wa Mungu Paulo na watu wake, na anawasurutisha tena na tena. Kila Paulo anapokuja kuwahudumia, Lydia anamsihi, ikikupendeza karibu, karibu, karibu. Na akiwakaribisha wanakula, wanakunywa, wanashangilia, wanambariki, anaondoka. Majeshi, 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 majeshi. Malidia wangapi wana ujasiri wa kumkaribisha mama yetu Superwoman Grace Gwajima? Mama, kesho hao watoto watembelee. Inaonekana Malidia ni wengi kuliko yule mwanamke ambaye tutamuona baadaye. Mama, anza kuwatembelea watoto tuone, je, ni Lydia ama ni kitu kingine. Twende mwanamke mwingine, tusome kwanza mstari wa 39 na 40, tuone kipande kingine cha huyu.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 39 na 40. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lydia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao.
Samahani, Lydia anauza nguo za zambarau. Lydia anauza nguo za zambarau. Kwa Biblia nguo za zambarau ni nguo za gharama. Nguo za gharama.
Yamkini Lydia anatembeza nguo. Yamkini Lydia ana duka la nguo. Yamkini Lydia ana maduka na viwanda vya kutengeneza nguo. Mwanamke, tafuta, kaunue mitumba ya shilingi 500 500, uze 1500. Watu wanavaa, uza nguo. Na nguo ni hitaji la kila mtu. Nguo ni hitaji la kila mwanadamu. Nguo za kiume, nguo za kike, watu wananunua majeshi majeshi. Dorcas. Dorcas. Dorcas ndiyo mshona mahema. Dorcas ndiye mshona mahema. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 39. Dorcas,
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
rudia tena.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Majeshi majeshi. Unajua, unapokuwa una kitu cha kufanya, kuna alama fulani utaitengeneza katika jamii. Kuna alama fulani utaitengeneza kwa watu fulani fulani. Ndio maana tangu mwanzo ninasema ukiwa na kitu cha kufanya, usikifanye kwa ajili ya utukufu wako. Kifanye kwa ajili ya kuwasaidia watu na kumtumikia Mungu kwa kitu hicho. Dorcas anaonekana wajane wanamlilia. Wakati wa uhai wa Dorcas, hakuna aliyeona shida kwa Dorcas. Hakuna aliyeona umuhimu wa Dorcas. Lakini mauti inampata Dorcas, wajane wanaanza kulia, wajane wanaanza kusononeka, wajane wanaanza kusema hapana, Bwana, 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 haiwezekani. Mtu huyu umekuwa msaada kwetu, mtu huyu umejitoa, umetushonea makanzu, angalia hizi nguo ulizotushonea, haiwezekani. Bwana mfufue, Bwana mfufue, Bwana mfufue, Bwana mfufue. Hatimaye Dorcas akafufuliwa. Ni kwa sababu gani? Ana kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana, na kitu hicho kinamfanya anaweza kulihudumia kanisa, anawahudumia wajane. Je, wewe una jambo la kutumika mbele za Bwana na kuwa na alama ya ukumbusho siku utakapoumwa watu waje kukuona? Umefanya nini mbele za Bwana mpaka utakapopata changamoto watu wakumbuke, fulani tuna siku nyingi hatujamuona kanisani. Una ukumbusho gani unaweza ukajivunia mbele za Mungu kwamba Mungu, nimepata shida hii, niponye kwa sababu mimi nilitoa hiki. Majeshi, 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 majeshi. Fanya kitu uweze kupata kipato nyumbani mwa Bwana na kuweza kulihudumia kanisa. Watu walio wengi wasiofanya chochote kwa ajili ya kujiingizia kipato ndio wale wenye malalamiko, ndio wale wenye manunguniko, ndio wale ambao masengenyo hayaishi. Wanakaa kwa sababu hawana cha kujishughulisha nacho. Majeshi, majeshi. Fanya kazi ya mikono kama kielelezo chetu Dorcas. Dorcas alifanya kazi, na wakati wa mauti ulipompata alikuwa na ukumbusho. Watu wanalia mbele za Bwana kwa sababu alifanya kazi kwa ajili wa utukufu wa Bwana na akasaidia watu. Unapokuwa na kipato, unapokuwa na kitu cha kukuingizia chochote, unaacha alama kwenye jamii, unaacha alama kwa watu, unaacha alama kwa watoto wako. Watoto wako siku moja waseme, leo mama hayupo, ndio maana tumechelewa kula. Hiyo ni alama umeiacha. Sio watoto wanashinda njaa, wanalala njaa, mama upo. Amka uwe Dorcas, amka uwe Lydia. Dorcas, nakuona unanyanyuka, unasema mimi sitakaa tena chini.
Dorcas, nyanyuka, tafuta kitu cha kuacha alama kwa watu. Dorcas, amka, uache alama kwa jamii inayokuzunguka. Majeshi, majeshi. Dorcas, amka ili kanisa lijivunie, liseme tuna madorcas. Kanisa linawahitaji madorcas kwa ajili ya kuwatunza wajane. Kanisa linawahitaji akina Dorcas kwa ajili ya kuwatunza wajane ambao hawajiwezi. Watatunzwa na nani kama Dorcas haupo? Lakini amka pia uache alama kwenye jamii. Majeshi, majeshi. Tumwangalie mwanamke mwingine kama kielelezo cha kwetu kujifunza kwa habari ya kazi za mikono. Tumwangalie mwanamke mwingine Priscilla. Mwanamke mwingine Priscilla. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa pili na wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa pili na wa tatu.
Amen. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni, pamoja na Priska mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Majeshi, majeshi. Priscilla na mume wake Akila wote wanashona mahema, wote ni mafundi vyerehani. Yamkini wewe ulivyoona una fani moja inafanana na mume wako ukasema a, baba anatosha. Hapana. Tujifunze kwa mwanamke Priscilla, anashona hema pamoja na mume wake, lakini wote bado wanampenda Mungu. Majeshi, majeshi. Mwanamke anaamka asubuhi anaenda kushona mahema. Mwanaume anaamka asubuhi anaenda kushona mahema. Jioni wanakutana wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini tayari baada ya hapo wanaweka mezani, wanasema tuhesabu 100,000, 200,000, 300,000. Wote wametoka kufanya kazi za mikono na kuingiza kipato ambacho familia yao hawana uhitaji tena, na bado wanamhudumia Mungu. Majeshi, majeshi. Fanya kazi ya mikono mwanamke, usikae ukasubiria baba ataleta. Baba ataleta kwa sehemu yake, na wewe mwanamke leta kwa sehemu yako. Priscilla, amka, fanya kazi. Nasisitiza, Priscilla amka asubuhi, kashone hema pamoja na mmeo. Hela za kuomba huwa hazijawahi kutosha. Utaomba leo, utaomba kesho, utaomba kesho kutwa, baadaye atasema mwanamke golikipa. Hilo jina utalipenda, lakini si ndivyo lilivyo. Kwamba muda wote uko mlangoni unasubiria Akila alete. Akila naye anachoka, mchele umepanda bei, maharage sasa hivi yanakaribiana na kilo ya nyama. Akila naye amezidiwa, lakini Priscilla upo, una mikono, una akili, una miguu, na bado wewe ni mke mwema. Mke mwema anapimwa kwa kazi za mikono anazozifanya. Mke mwema anapimwa kwa kiasi gani ambacho anaweza kasovu matatizo ya familia yake. Sifa za mwanamke mwema huwa halali. Anaamka kabla hakujakucha, anaenda kutafuta kipato cha familia yake. Mke mwema huwa anapimwa kwa namna asivyokula chakula cha aibu. Mke mwema anapimwa kwa kipimo ambacho anaangalia watoto wake hawavai nguo za kuchanika chanika. Kuna nguo ambazo akina Akila watachoka. Baba naomba hela ya kitenge, baba naenda naomba hela ya mboga, baba naomba hela, mamangu ana changamoto kule kijijini, baba naomba hela ya sakosi, baba unajua kuna kakikoba na kacheza kila mwezi tunaweka hisa, baba Kuna kanguo nimekaona, alafu najua Christmas inakaribia. Baba, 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 baba. Akila anakuchoka. Na kuna maakila wengine akisha kuchoka anakwambia live. Mshukuru akila wako kama hajaanza kukwambia. Na kama hajakwambia changamka. Anakaribia kukwambia. Kwa sababu matumizi yanazidi mapato. Matumizi, wewe unatumia hela nyingi kuliko hata yeye akila. Majeshi, majeshi. Kila kitu unaomba, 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 unaomba. Tembea na bakuli la omba omba kama kilema. Changamka Priscilla wa jioni ya leo katika nyumba ya Bwana. Changamka, shona mahema. Hema lako yaweza kufanywa na kitu chochote. Aliyekaa jirani yako, hiyo ni fursa. Mwambie jirani uliyekaa pembeni yangu, wewe ni fursa na mimi ni fursa kwako. Akiwa na mandazi wewe utanunua, yeye akiwa na sabuni wewe utanunua. Kwa nini ulale njaa? Kwa nini watoto wako watembee kama watoto wa mitaani? Kwa nini watoto wako wakose raha, wasione raha kwenye familia ya baba na mama waliowazaa? Majeshi, majeshi. Priscilla, changamka, fanya kazi ya mikono. Na waona mapriscilla wamejaa mahali hapa. Haangalia kila ana kipato cha kiwango gani. Haangalia kila ana kiwango gani cha mshahara anachokipata. Haangalii ni viwanda vingapi Akila alivyo navyo. Maakila na nyie sema eh. Maakila sema eh. Maakila wapo? Msaidie Priscilla basi naye ashone. Msaidie Priscilla naye ashone. Yamkini hana vifaa vya kushonea. Mtie moyo. Mwambie Priscilla kuna kitu hiki, twende. Twende nikakusaidia ukajifunze hata kamradi jioni. Ukishafua nguo za watoto, ukisha deki nyumba, ukisha pika, basi twende jioni ukasipate maarifa ya cherehani. Akila changamka, ili kwenye hatua za kumchoka Priscilla usije ukamchoka mkaangamiza watoto. Msaidie Priscilla. Na Priscilla kama hujasaidiwa usinune. Changamka. Hatuoni hapa kwenye ujuzi wao Priscilla na Akila wamejisukia tu, wote ni mafundi mahema. Priscilla alipata wapi ujuzi? Biblia haituambii. Akila amepata wapi ujuzi? Biblia haisemi. Wamejikuta tu. Sasa nawe mwanamke uwe kama Priscilla, chakalika. Wakati unachakalika, Akila akipata chochote cha kuunganisha, sema ndiyo baba, asante baba. Sema mume wangu yupo, yupo, yupo tu, yupo, yupo tu. Mimi kitenge haninunuliagi, haninunulii gauni, hanipi hata hela ya fungu la 10 kweli. Yaani Akila afanye kazi, Priscilla akupe fungu la 10 kweli? Kanuni ya fungu la 10 nakataa. Asiyefanya kazi na asile. Mimi ningekuwa Akila wako hata chakula nisingekupa. Akila mnyime huyu Priscilla ambaye amegoma kufanya kazi. Fika pale, chakula cha watoto wako, Priscilla kafanye kazi. Toka kafanye kazi Priscilla. Usitegemee hela ya kuomba. Hela ya kuomba inachosha. Hela ya kuomba ni chache. Hela ya kuomba hutakuwa na ujasiri nayo. Mwanamke usiyefanya chochote cha kukuingizia kipato. Wanawake walio wengi wanatembea hawana confidence. Yaani anatembea na angalia angalia kama kuna kitu labda amekanyaga cha watu atalipa nini. Majeshi, majeshi. Fanya kitu cha kukuingizia kipato. Kama Akila atakunyanyua akakupeleka ufundi cherehani, ama akakupeleka kitu chochote, ujuzi ama kupamba ama kushona ama kufanya makeup. Mwanamke siku hizi simple makeup ni 10,000. Majeshi, majeshi. Hiyo inaitwa simple makeup 10,000. Full makeup ni shilingi ngapi? 30,000.
Full makeup. Na inafanywa kwa masaa mangapi? Hata saa haifiki. Ukifanyia vichwa 6 kwa siku, tayari una hela ya kutosha. Changamka. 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 Changamka Priscilla. Priscilla, uwe nguzo kwa kufanya kazi. Fanya kazi, ondoa aibu. Fanya kazi, ondoa lawama. Fanya kazi ili uwe na confidence unapotembea. Yaani ukiwa na kitu chochote mfukoni hapa unatembea, nauli imebaki, hapa kuna nauli, hapa kuna baki salio. Yaani unakuwa na ulinzi, utafikiri kuna mashujaa wa Daudi 6 wamekuzunguka. Yaani unajisikia ni mzito kwa sababu umejitengenezea mazingira ya kuweza kujiamini. Usipojiamini hakuna kukuamini. Lakini unaaminika kwa kitu cha kufanya. Hatuaminiki kwa idadi ya mikesha tuliyoikesha. Hatuaminiki kwa maombi ya mifungo mwezi mzima. Tunaaminika kwa kazi za mikono. Na nimekwambia sifa kuu ya mwanamke amchaye Bwana, ya mke mwema, ni mwanamke ambaye sio mvivu. Ni mwanamke ambaye ni kama merikebu ambaye imejaa shehena za kila bidhaa. Yaani mimi nikimwona mwanamke hapa na kuona wewe ni mfanyabiashara wa duka kubwa la nguo, na kuona ni mwanamke ambaye ana saluni kubwa, na kuona ni mwanamke ambaye ni salunisti wa ajabu. Yaani tukija kwako tunasema tunaenda kwa Priscilla. Tunakuja kwa Priscilla. Na tukifika kwa Priscilla marufuku kufuata ofa. Tukienda kwa Priscilla tunaenda na hela mkononi. Mpendwa, usije saluni kwangu unasema naenda kwa mama fulani kupata simple makeup alafu niingie ibadani. Makeup pesa. Makeup pesa. Na kusuka unanipa pesa. Na wewe Priscilla, vaa uso wa Priscilla. Shona hema kweli kweli. Ukizubaa sindano ya hema inakuchoma wewe mwenyewe. Kwa sababu hatutoi ofa kwenye bidhaa, kwenye biashara. Ofa hakuna. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Ukitaka kupendeza nenda kwa Priscilla kwa pesa. Ukienda saluni ya mtu ukitaka bure, tunasema huwa bure ni gari. Kwenye bure kuna masimango, kwenye bure kuna masengenyo. Kuna bure wakikuona saluni wanasema hey, yule mtengeneza kucha wa bure kaja. Huyu anapita mlango huu, huyu anayetengeneza kucha anapita mlango huu, unabaki kuuliza saluni hii leo wahudumu hamna? Priscilla wapo, ila ofa zimeisha. Unataka ofa kila ukienda kweli? Muungishe mkono mpendwa mwenzio. Kila alichonacho anakutegemea wewe. Wewe ndio fursa yake. Aitumie fursa kusonga mbele, kwa sababu saluni yake atakapofunga, kwa sababu dawa zote za nywele amekuwekea wewe na zimeisha, utaanza kumtolea unabii. Tulijua hafiki mbali. Tunajua huyu yani yule anafujaga sana, anapenda starehe, hela zote amezitumia, angalia sasa amefunga. Kumbe wewe ndio uliyemwangusha, lakini wa kwanza kumsema. Nenda kwa Priscilla ukiwa na pesa, toa pesa akutengeneze uondoke. Toa pesa akushonee hema uondoke. Kama ni fundi cherehani, nenda kushona kwa hela. Usiende kwa ofa. Mafundi cherehani tupo. Kataa ofa. Nakwambia nipunguzie basi. Unashona kwa elfu ngapi? Kawaida 30,000. Mpendwa, na wapendwa wenzako. Na wapendwa wenzako 30,000 kweli? Hey. Alafu basi sema wewe unataka nikushonee kwa ngapi? Kimpendeza Bwana 7,000. Si unajua tena hali ya hewa.
7,000. Unajisikiaje ukivaa nguo iliyoshonwa kwa 7,000 wewe binafsi? Unajisikiaje Priscilla amekushonea nguo kwa 7,000? Unatembea unamtukuza Bwana, unazama, lakini mwenzako umemzamisha. Kesho hataendelea. Tenda haki ili anyanyuke huyu. Na wapendwa, huwa tunatia huruma sana. Unajua mimi ni mteja wako wa siku zote. Mteja wako wa siku zote. Siku nyingine, siku nyingine nishonee tu 7,000. Siku nyingine hey, nakuletea 30,000. Na wateja nyuma yangu. Yaani unajua nyuma yangu mimi na wateja wengi. Wakiona ulivyonishonea, nyuma yangu kuna behewa wewe. Nyuma yangu kuna behewa wewe, toa hela na behewa lilete. Mfanye Priscilla asonge mbele kipato. Fanye Priscilla ainuke. Na kipato hicho unapomtia moyo mpendwa mwenzako anayefanya kazi ya kushona hema, ile hela inarudi tena kulihudumia kanisa. Kanisa tutakuwa na uhitaji. Akikushonea kwa 7,000, fungu la watu 10 anatoa shingapi? Sadaka anachukua shingapi? Na kule nyumbani kwake anabaki anajihifadhi kwa shingapi? Nenda ukiwa umekamilika kwa Priscilla. Priscilla, amka. Usikubali watu wanaotaka kushona nguo kwa mkopo. Watu wanataka kutengeneza kucha kwa mkopo, na mikopo yenyewe hawalipi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Twende kwa mwanamke mwingine ambaye ni kielelezo chetu. Naomba tusome Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 19. Tuangalie hichi kipato, hizi kazi za mikono, Biblia inazisemaje na mazao ya kazi ya mikono inafanya kazi gani?
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Karama hufanya kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Fedha ni jawabu la mambo yote. Karamu hufanya kicheko, lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Ukiwa na kitu cha kukuingizia fedha, karibu maisha yaliyokuzunguka ya mtu wako wa nje, fedha inaletea suluhisho. Ukitaka kodi, kodi unalipa. Ukitaka nguo unavaa. Ukitaka chakula cha aina fulani fulani unakipata. Lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Kuna maombi kama nilivyosema, kuna matatizo hayataweza kutatua. Nikatoa mfano tatizo la kodi, maombi hayatatui. Unaomba, naomba Baba katika jina la Yesu fulani adondoshe, niokote jioni nikalipe kodi, hayatajibiwa. Unayemwombea adondoshe, anakuombea na wewe udondoshe. Sasa ni nani atadondosha kati yenu? Suluhisho ni kwenda kutafuta kazi ufanye kwa ajili ya kuingiza kipato. Kwa hiyo Priscilla amka. Priscilla amka kwenye usingizi wa siku nyingi. Priscilla amka kwenye kitanda chako ambacho umeking'ang'ania. Amka kwenye kitanda ambacho ukilala hata masaa 10, ukiamka bado changamoto ni zile zile. Fanya kazi ya mikono. Mwanamke mwingine ambaye ni kielelezo kwetu tutampata kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Mwanamke ambaye ni kielelezo tena kwetu cha kuingiza kipato cha uchumi, anajiingizia uchumi binafsi. Mwanamke ambaye anaonekana anampenda Mungu, anafanya kazi ya Mungu, lakini bado anafanya kazi ya mikono na anapata kipato cha kutunza familia yake. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 14.
Amen. Hata ikawa siku moja Elisha alipokwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia hula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Majeshi, majeshi. Mwanamke huyu anaonekana ni mwanamke bosi mahali. Ana kitu cha kumwingizia pesa. Ukiwa bosi mahali na maana una kitu unafanya, si ndio? Au kuna mtu anaitwa bosi tu hivi hivi? Bosi inatokana na hadhi ulionayo. Lakini mwanamke huyu pamoja na kwamba anafanya kazi ya kumwingizia kipato, bado anampenda Mungu. Mpende Mungu na huku unafanya kazi za mikono. Mpende Mungu huku unajishughulisha na kitu. Na kazi hiyo inakufanya tunamuona anamwambia mtumishi wa Mungu kwamba karibu nyumbani kwangu. Ninarudia, huwezi kumkaribisha mtumishi wa Mungu kama nyumbani kwako hamna kitu. Na inaonekana mwanamke huyu amemtengea, anamkonvinsi mume wake. Mume wangu, mume wangu, ikikupendeza. Mtu huyu anaonekana ni mtu wa Mungu. Basi kupendeza moyo wako mume wangu, tumtengee chumba. Na chumba hiki kila anapopita mahali hapa apate sehemu ya kulala. Mtumishi wa Mungu apate chumba cha maombi. Mtumishi wa Mungu yamkini anapokuwa naomba akiwa kwako, umemtengea chumba kizuri, amekula, ameshiba, na kuhakikishia kuna matatizo yako atayatatua on the spot. Tunamwona mwanamke huyu anapata muujiza. Alikuwa hana mtoto, lakini kwa ukarimu wa vile vitu alivyovipata, na akamkaribisha mtumishi wa Mungu, akamtengenezea chumba cha kulala, na kila anapopita mahali pale ikawa ndo senta ya kambi ya kufanya huduma. Anafanya huduma, anarudi kwa mwanamke huyu, na mume wake anakuwa na amani, anakuwa na furaha. Anamwambia chumba hiki kisafisheni, ni cha mtumishi wa Mungu, kiweke kitanda vizuri, weka mashuka mazuri. Mtumishi wa Mungu anapomaliza huduma apitie mahali hapa. Ila ukarimu ule ni kwa sababu alikuwa na kitu kinamuingizia kipato, ili awe na confidence ya kuwakaribisha watu nyumbani kwake. Na kuwakaribisha nyumbani kwake tayari kukamtengenezea muujiza. Mtu asiyekuwa na mtoto miaka mingi analia, lakini leo kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani kwake tayari anapata muujiza wa mtoto. Majeshi, majeshi. Kumbe kuna connection kati ya kazi za mikono unazozifanya na kupokea muujiza wako. Kuna vitu vingine unavichelewesha wewe mwenyewe kuvipokea kwa sababu mikono yako umeikunja. Mikono yako unaiona ni laini, huwezi kufanya kitu. Kuna vitu unavifunga kwenye maisha yako kwa sababu umekuwa ni mvivu. Umekaa unaongea tu, kanisa halinisikilizi, kanisa halijui kama mimi ni mjane, kanisa mimi halinioni kama mimi ni maskini, najitoa sana kwa ajili ya kuhudumia kanisa, niko kuhani wa zamu kuanzia Januari mpaka Disemba. Wewe ni kuhani wa zamu, acha uvivu, kafanye kazi.
Fanya kazi na ukuhani ufanye. Hakuna kuhani asiyefanya kazi. Usipofanya kazi za mikono, na kuhakikishia kuna miujiza yako umeifungia nyuma kwenye kapu. Kuna matatizo yako hayatafunguliwa kwa sababu umekaa, kwa sababu hutaki kushughulisha akili yako, kwa sababu hutaki kumtumikia Mungu na huku unatatua changamoto zako zingine. Tunamwona mwanamke huyu kwa kuweka chumba maalum kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, tayari anapata muujiza wa mtoto. Mtoto ambaye alikuwa ni teso la miaka mingi. Ndugu yangu mwanamke, mwanaume, fanya kitu. Watunze watumishi wa Mungu ambao wanalia kwa ajili ya roho zetu usiku na mchana. Alafu kupitia wale sasa muujiza wako unatokea. Kama huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mkuu, ni bosi mahali, lakini akasema la, ubosi wangu mimi haufanyi chochote mbele ya watumishi wa Mungu. Ninapokuwa bosi mbele ya watu wangu kazini, ninaporudi mbele ya watumishi wa Mungu, mimi napomoka magotini kwao na kuambia Bwana wangu ishi milele. Kuna baraka utazipata, lakini huwezi kuzipata kama mikono yako umeikunja, kama hufanyi chochote, kama hushughuliki. Fanya kitu chochote utakachokiweka mikono yako. Biblia imeahidi ya kwamba Mungu atakibariki. Sasa we hufanyi chochote, utabarikiwa kipi? Umeamka umekaa asubuhi, imefika jioni, unataka Mungu abariki nini usichokifanya? Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa taratibu, na hawezi kwenda kinyume akisema asiyefanya kazi na asile, na kushangaa unaomba hela ya chakula. Tembea katika andiko, asiyefanya kazi asile. Ukikaa siku tatu njaa ikakupiga vizuri, tutakushangaa uko barabarani unagonga geti, naomba kazi ya kibarua cha kufagia, naomba kazi ya kusafisha madirisha, naombeni kazi hata ya kufua kama kuna nguo. Zote hizo ni kazi. Kafanye kazi ili uweze kubarikiwa sawasawa na uhitaji wako. Tuangalie mama mmoja ambaye yeye alikuwa amerelax kabisa. Baba yupo, baba akirudi nyumbani, baba anamwimbia nyimbo, anajua tayari ana furushi la chakula, anajua tayari ana furushi la hela, anajua tayari ana ada za watoto. Mwanamke huyu akasahau kwamba kesho nayo ipo. Tunapomsoma huyu mwanamke, naye pia awe kielelezo, ili kwamba uweze kustuka, uwaze kesho kwamba kweli nimekaa tu sifanyi kitu, huyu baba analeta, mama mkwe anatupushi, sema kwetu bwana ni matajiri kwetu, siwezi kulala njaa. Mama yupo, mama yako mzazi, baba yupo. Lakini kuna mwanamke huyu ambaye tunamuona kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Yaani anaonekana ni mwanamke aliyekunja miguu yake, amerelax. Baba yupo analeta. Baba ni mkurugenzi TRA. Baba ni meneja wa benki. Baba yuko anafanya kazi nzuri. Na baba huyu alikuachisha kazi, akakwambia mke wangu nahangaika, unaamka asubuhi alfajiri, yaani kweli mimi nifanye kazi na wewe ufanye kazi? Kuna wababa wako hivyo. Wababa tunawasihi katika jina la Yesu, mtuache tufanye kazi. Tunawasihi na tunawapigia magoti kabisa, mtuache tufanye kazi. Kuna kesho ambapo umenikataza nisifanye kazi, kesho haupo. Kuna watoto wangu watawekwa rehani, na yule mdeni wangu niliyochukua unga kwa Mpemba dukani, ulikuwa ukilipa unalipa madeni, baba unalipa madeni.
Sasa tumechukua deni, huu ni mwezi sasa. Baba uhai umemtoka, deni halijalipwa. Mwanangu wa kiume na wa kike, jamii nzima, ukoo mzima anawekwa rehani kwa Mpemba, wapelekwe utumwani kwa sababu mwanamke umekaa. Naye huyu mwanamke awe kielelezo kwako mama, awe kielelezo cha kukuamsha kwenye usingizi wa kutegemea kipato cha wanaume. Kipato cha wanaume ni kizuri sana, lakini kumbuka wewe ni msaidizi. Kuna vitu utamsaidia, lakini leo akiondoka unasimama kwa miguu yako. Majeshi, majeshi. Kuna wanawake misiba ikitokea waume zao analia na mengi, machoni anatoa machozi, waliomzunguka wanaona ameumia, bebi wake kaondoka. Lakini ukifanikiwa kuupasua moyo, analia, hii ada inakaribia, hii kodi ndo hivyo, analia hivyo moyoni. Ila huku watu tunaona analia mumewe kaondoka, ana huzuni ya mauti, ana huzuni ya kifo cha mume wake, lakini analia na mengi. Ukiupasua moyo wake, halii kwa sababu mume kaondoka, analia kwa sababu ya nafasi ya mume iliyokuwa imemkava. Mwanamke nyanyuka, fanya kazi. Iwe ni binti, kuna siku taolewa. Iwe ni mama uliyeko kwenye ndoa, usikae. Na waomba kina Akila, weka semina nyumbani kwenu. Hata iwe ni semina ya mkesha, we na mkeo. Mwelimishe anyanyuke akafanye kitu. Kama ni kumsapoti, msapoti afanye kitu. Usikubali akae nyumbani pasipo sababu yoyote. Majeshi, majeshi. Tumsome huyo mwanamke wa wafalme tuone
Wafalme wa Pili
nini kilichompata.
sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Majeshi, majeshi. Naomba urudie huo mstari kwa utulivu kabisa. Huyu mwanamke vaa uhalisia wake sasa. Wewe ambaye umekaa hufanyi kitu, umekaa umeachishwa kazi, umekaa kuna miradi ya mume wako, umekaa kuna makampuni anayamiliki, lakini waza kesho huyu baba aliyeondoka, uone maneno aliyoyatamka huyu mwanamke. Analia kwa uchungu, anaanza kumsingizia Bwana kwamba hakika mume wangu alikuwa mtumishi wa Bwana. So what? Mtumishi wa Bwana kaondoka. Simama kwa miguu yako, na wewe ulikuwa unatumika pamoja naye. Kwa hiyo tushindwe kumzika, muda wake umefika wa kuondoka. Majeshi, majeshi. Naomba urudie mstari kwa utulivu.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia.
Majeshi, majeshi. Muona huyu mwanamke sasa akili zake zilivyo, amepatwa na msiba wa mume wake, anakuja kanisani. Askofu, mume wangu unafahamu alivyokuwa anatumika hapa, alikuwa ni AP mwaminifu. Sawa, yaani unaweka tiki, sawa, AP mwaminifu, tutamzika kwa heshima zote za kikanisa. Ehe, swali lingine sasa, tukusaidie nini? Ni kweli mtumishi wa Bwana tunamfahamu vizuri, Amehudumu na Bwana, amehudumia watu wengi. Na ndio maana unaona kwenye msiba wake watu wameweka mahema mpaka kule barabarani hamna watu wa kupita. Tunalitambua kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini mwanamke huyu anasemaje? Soma tena.
Akamwambia, alikuwa mcha Bwana na aliyemwia amekuja ili
Mdeni wake kaja sasa abebe wanae, tena ni wa kiume. Kumbuka askofu anatufundisha siku zote, mwanaume ndiye aliyebeba ukoo. Ina maana mwanamke, uvivu wako unataka kufanya kuangamiza ukoo mzima, unafutika. Wanachukuliwa, wanapelekwa utumwani. Fikiria maskini watoto wana miaka 5 wanakuja kubebwa. Deni haliishi mpaka watoto wanakufa. Baada analipa deni lile la baba alilokopa. Mama akashindwa kulipa deni. Mwanamke, lipa deni, familia yako iende vizuri. Mwanamke, fanya kazi za mikono, usiwaweke watoto wako utumwani. Ni aibu mwanamke unawaweka rehani watoto wadogo uliowazaa, eti huna uwezo, mume kafariki, umeshindwa kulipa ada, umeshindwa kuwapa chakula, umeshindwa kuwavisha, wanaenda kufanya kazi za ndani wadogo. Hivi vitoto vya miaka 10 vinafanya kazi za ndani. Mama, una shida mahali. Vitoto vidogo vinachukuliwa, ndio utumwa huo wanaosema huo. Watoto wako huna kitu cha kufanya, wanahangaika. Yamkini hujakopa dukani, lakini wanahangaika, wanateseka. Mama, suluhisho unakaa unasema mimi kanisa halitaki kunisaidia. Wanajua mtumishi, mume wangu alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, amefufua wafu, ameponya wagonjwa, amewasaidia wenye mapepo. Leo mimi nahangaika na watoto wangu mpaka wanapelekwa utumwani. Hebu ni kweli unachokilalamika juu ya watumishi wa Mungu ni sahihi? Ni sahihi? Ni sahihi? Unaamua sasa watoto pote ya pote. Mmoja anaenda kufanya kazi Iringa, mwingine anaenda Zanzibar, mwingine anaenda Shinyanga, mwingine anaenda Mwanza. Mama unabaki peke yako, uzao umefutika. Uzao wa kwako umefutika, na aliyeufuta ni wewe mwenyewe, kwa sababu umeshindwa kulipa deni hata baada ya mume wako kuwa amefariki. Deni baada ya mume kuwa amefariki linalipika kwa mwanamke anayefanya kazi, linalipika kwa mwanamke ambaye anajishughulisha kuingiza kipato. Deni linalipika na watoto wako unaweza ukawalinda kwa msaada wa Bwana. Tunatenda mambo makuu. Amka, changamka, fanya kazi, linda watoto wako, usifute ukoo na familia kwa sababu eti mtumishi wa Bwana ameondoka, amemaliza kazi yake. Elisha anamuuliza, kilio chako chote una nini? Umeona jibu la kitu alichonacho eh? Ni kifaa gani alichonacho Pastor Theodora?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Hana kitu kabisa kabisa. Sitaki kuambia unyoshe mkono ambaye huna kitu, kwa sababu umekuja kupata maarifa, ila kesho utakuwa na kitu. Ijumaa ujiandae, nitakuuliza maswali. Una nini? Utanyosha. Ijumaa hatutaona watu ambao hawana kitu kwenye nyumba yao. Anasema, Bwana wangu, sina kitu nyumbani kwangu ila chupa ya mafuta tu. Unajua maana ya chupa ya mafuta? Yeye ameitegesha tu muda wote anaomba tu. Si chupa ni kifaa cha kuombea. Anaomba, una 100 hapo? Una 1000 hapo? Njaa inauma kabisa. Ni kifaa cha kuombea. Ndio maana mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, ingia ndani jifungie. Akaanza kumpa. Amezoea kuombaomba. Ndio maana hana kitu, ana kifaa kimoja tu cha ombaomba. Yaani ningekuwa Elisha ningemwambia, tafadhali mwanamke, kafanye kazi. Hicho kifaa ulicho nacho Kikatakate vipande vipande ukitupe, kwa sababu ni kifaa kitakutia uvivu. Na pale mwishoni mtumishi wa Mungu anampa somo, akamwambia mafuta haya yatumie, yaliyobaki kayauze. Ina maana amempa maarifa ya kufanya biashara asiweze kuwaweka watoto wake utumwani tena. Mtu anapokusaidia jambo, akakusaidia pesa, nyuma yake jiongeze upate maarifa ya ule msaada, kwamba hakika sirudi tena kuomba, isipokuwa kwa msaada huu alionisaidia, nitumie msaada huu kuokoa tena kutoka kwenye tatizo, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye jaribu hili ambalo yamkini nimeingiza kwa sababu mimi sifanyi kazi za mikono. Mwanamke huyu awe kielelezo chetu usiku wa leo, kielelezo cha kutufanya tusikae na kuangalia ukoo una hela, familia ina fedha, baba analeta, baba ataleta hiki, baba ataleta hiki, familia ina utoshelevu. Piga mahesabu kesho, mtumishi wa Mungu kama hayupo, unaweza kusurvive? Ama watoto wako watapelekwa utumwani? Utaanza kuwasambaza watoto kwa shangazi, utawasambaza watoto kwa majirani, utasambaza watoto kwa wajomba ambao wanakwambia nitamsomesha, na amekaa tu anafanya kazi hasomi. Piga mahesabu, vaa ule uhusika, ili kielelezo hiki kikufanye uanze hatua mpya. Majeshi, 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 majeshi. Naomba tusimame. Wakati wana wa Asafu wanaimba wimbo wa kumwabudu Mungu, kila mmoja atafakari. Yamkini ni mwanamke, na nimeongea sana kwa habari ya wanawake, lakini pia hili somo mwanaume ukilivaa litakuwa msaada mkubwa sana kwako. Lichukue kama kipande chako cha ulaji wako, kivae, uvae uhalisia. Kielelezo chetu ni kwenye Biblia, maana tumefundishwa laana za ukoo, na laana hizo watoto wako umewabeba wewe mwanamume, umewabeba, umebeba watoto wako wa kike, umebeba watoto wa kiume, umebeba ukoo mzima. Kwa unaposikiliza somo hili, uko katikati yetu, hata kama ni mwanaume, omba kwa ajili ya ukoo ulioubeba viunoni kwako. Ndani ya viuno vyako kuna wanawake, watoto wa kike, watoto wa kiume, watatokana na wewe. Ndiyo maana umekuja kusikiliza somo hili ili liwe msaada kwa ukoo huo ulioubeba. Mwanaume utasimama kwa zamu yako ukiombea watoto wako ambao ama umewazaa ama bado wako kwenye tumbo lako na viuno vyako. Upande wa wanawake, hebu jiweke kwa mwanamke mmoja mmoja wa kielelezo tulichokisoma usiku wa leo na jioni ya leo. Jiweke kwa mwanamke mmoja mmoja, uwe ni binti, uwe ni mwanamke ambaye una ndoa. Jiposition ndani ya yule mwanamke, ujikague, jichekeche. Je, wewe una sifa za hao wanawake ama una sifa ya huyu mwanamke aliyelia kwamba watoto wangu wanachukulia utumwani kwa ajili ya kulipa deni? Muombe Mungu akusaidie ukae kama kielelezo cha Biblia na kanisa, uweze kusaidia kanisa. Majeshi, majeshi.
Fanya kitu kipya rohoni mwangu, umba kitu kipya rohoni mwangu. Bwana, fanya kitu kipya moyoni mwangu, Kipya
Akuumbie kitu kipya ndani ya moyo wako.
rohoni mwangu. Yesu fanya kitu kipya moyoni mwangu. Yesu kitu kipya.
Mwambie Bwana akuumbie kitu kipya. Umba jambo jipya ndani ya moyo wa mwanaume huyu. Fanya jambo jipya ndani ya mwanamke huyu.
Moyoni mwangu.
Inua kipato chake. Amka kwa damu ya mwana kondoo.
Oh Yesu, umba kitu kipya.
Fanya jambo jipya ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana akuumbie kitu kipya. Aondoe pazia lililofunga akili zako jioni ya leo. Ondoa pazia lililofungwa ndani ya mwanamke huyu. Ondoa pazia lililofunga ubongo wa mwanaume huyu.
Bwana fanya,
Fungua pazia lililofunga akili yako. Kata minyororo iliyofunga mikono yako.
Bwana Yesu
Kata minyororo iliyofunga miguu yako.
moyoni. Bwana Yesu, Yesu, umba kitu kipya.
Mwambie Bwana afungue pazia, afungue kufuli kilichofunga akili yako.
Hallelujah, hallelujah. Yes, Bwana fanya kitu kipya.
Jioni ya leo Bwana fungua moyo wa mwanamke huyu. Jioni ya leo Bwana fungua moyo wa mwanaume huyu.
Hallelujah, moyoni.
Jioni ya leo Bwana tutengeneze kwa namna ya tofauti. Ira masaka para mama mama shetererere. Era maseka para mama mama setererere. Hebu mwambie Bwana kuumbie moyo mpya. Mwambie Bwana kuombee kitu kipya ndani ya moyo wako. Moyo wa kuamka na kufanya kazi. Mwambie Bwana kuumbie moyo wa kuamka na kuchakarika. Tengeneza maisha ya familia yako. Tengeneza maisha ya ukoo wako. Hera wasatarara mama shetererere.
Yerabana maseke pera baba yanduru musia baba kapa.
Era
Yando bosheke pera baba kapa. Eriabana masunduru mushima na mama kapa. Beriabana masiara baba kapa rabanduru mushima na mama kapa.
Wako hapa kina Lydia katika nyumba ya Bwana.
Eriabana makapa rabanduru musia baba kapa. Imanda mashia baba kapa rabanduru mukepa Irato kopora manda mashima kapa.
Amka Lydia kwa damu ya mwana kondoo.
Periamana masata kapara manduru mushima na mama kapa.
Amka kwa damu ya mwana kondoo.
Periamana mama kapara mande boshia baba kapa.
Amka kwa damu ya mwana kondoo.
Erato kopora manda mahete kepesata.
Yuko wapi Akila?
Periamana masundu mushima na mama kapa.
Yuko wapi Priscilla?
Irato kopora baba kapa.
Yuko wapi Akila?
Periamana masundu mushima na mama kapa.
Amka Akila, amka Priscilla, amka ukafanye kazi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Imanda makapara manduru mukepa. Periamana masata kapara baba. Irato kopora mama kapa. Yandu mushima na mama kapa. Periamana mama kapara manduru musia. Irato kopora baba kapa. Beria mana mama kapara manda mahete.
Namuona Priscilla anainuka, namuona Priscilla anainuka, namuona Akila anainuka.
Imarato kopora baba kapa. Beria mana masata kapa. Imanda masheke pera baba kapa.
Yena masaka para mama mama.
Irato kopora baba kapa. Imanda masundu mushima na makapa.
Na kuona Lydia unasimama tena.
Ridia inuka tena kwa damu ya mwana kondoo.
Yaramasaka para mama mama mama.
Imasata kapara baba.
Yerabase amakapa.
Bera mana masundu mushima.
Inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Imanda makapara baba.
Inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Beria mana masata kapa.
Inuka uangaze.
Dorcas inuka tena kwa damu ya Yesu.
Iramasaka para mama mama mama.
Imanda masundu mukapa.
Wako wapi wanawake wanaofanya kazi za mikono kwa bidii?
Imanda masheke pera baba. Beria baba kapara baba.
Iramakapara mama mama.
Induru musata kapara baba kapa.
Inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Imasheke pera baba kapa.
Inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Priscilla inuka tena kwa damu ya Yesu.
Inuka Dorcas.
Imanda makapa.
Inuka Dorcas.
Yandu mushima na mama kapa.
Inuka kwa Dorcas kwa damu ya mwana kondoo.
Irato kopora baba kapa. Beria baba kapa.
Ya mama mama seterere shakapa.
Imasata kapara baba.
Yarama seterere.
Imasheke pera baba. Bera baba kapara baba kapa.
Ninakata minyororo. Ninakata minyororo.
Irato kopora baba.
Ewe minyororo kwa damu ya mwana kondoo.
Indu mushima na mama kapa. Iratata kapa.
Minyororo iliyofunga miguu, minyororo iliyofunga viuno, minyororo iliyofunga mikono.
Imandu mushima na makapa. Priscilla amka tena. Imahata kapa. Imandu mushima na makapa. Irato kopora baba kapa.
Iramaseterere. Katika kwa damu ya mwana kondoo, katika kwa damu ya mwana kondoo, katika kwa damu ya mwana kondoo.
Beria baba kapa. Inamasheke pera baba kapa. Inuka uikwepe aibu ya kula chakula cha aibu.
Minyororo
Imasata kapa, indumushima na makapa, eria baba kapa, imanda masata kapa, imanda makapa, indumushima na makapa, iratoko pora baba kapa.
Mikono, mikono ya aibu, mikono ya laana, mikono ya kuombaomba, mikono ya utegemezi yarabaseterere na kukata kwa damu ya mwana-kondoo.
Amka yanda mashekepa, ukwepe aibu, kula chakula cha kuombaomba. Imanda masundu mukapa, iratoko pora baba, eria baba kapa, imanda masata kapa, inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Yarabaseterere, maana imeandikwa, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Imasundu mukapa baba, eria baba kapa, imasundu mukapa baba, imashaka para baba kapa, indumusata kapa, imahadora kapa.
Yarabaseterereboshete iramakaparamamamasetererere. Inuka mke mwema, inuka mke mwema, inuka mke mwema, inuka mwanamke usiyetegemea chakula cha aibu.
Inuka tena, inuka Lydia, inuka Priscilla, inuka Dorcas.
Yarabasetererebose, inuka, inuka, inuka.
Imasata kapa, uondokane na aibu ya kuwatoa watoto wako watumwa.
Yakaparamandererebose, inuka.
Imasata kapa, eria baba kapa, imanda mama kapa baba, iratokopo, imanda mashakapa, ibarado, imanda masete kapa, eria baba kapa, iramashike para baba, eria baba kapa, imanda mama kapa, yabasheke pera baba, iradora baba kapa, eria mana masundu mukapa.
Amka kwa damu ya mwana-kondoo, amka kwa damu ya mwana-kondoo. Inuka, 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 inuka kafanya biashara, inuka kafanya biashara, inuka kalime, inuka kwa damu ya mwana-kondoo. Yamarabaseterereboshakapa.
Inuka kwa damu ya mwana kondoo, inuka, inuka Lydia, inuka Priscilla, inuka, inuka kwa damu ya mwana kondoo.
Yarababaseterereboshakapa. Yarabasakapa. Yarabaseterererererere. Inuka kwa damu ya mwana-kondoo, inuka kwa damu ya mwana-kondoo.
Dorcas amka, ibasheke pera baba, eria baba kapa, imanda makapa, yanda bashekepe, ibara baba kapa, eradura makapa, eria baba kapa, iratoko pora baba, era baba kapa, ibashakapa, iratoko pora baba, eria mana masundu mukapa, imanda makapa, ibashekepera baba.
Anza upya, anza upya, anza upya, anza upya, anza upya kwa damu ya mwana-kondoo. Irabaseterereboshaka. Ewe minyororo inafunguka. Yarabaseterereboshakapa. Iyamakaparamandererebosetererere. Inuka, inuka, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Ratokopora baba kapa, imanda mama kapa baba, eria mana masata kapa, yanda mashakapa.
Rebakaparamanderereboshete.
Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena kwa damu ya mwana kondoo.
Iramakaparamandererebose. Erabasatararara. Inuka uangaze,
Inuka tena, inuka tena, akili yako iamke.
inuka ushaini, ushaini, shaini kwa jina la Yesu.
Yanda mashakepa, ibaratokopo, indumusata kapa, eria baba kapa, yanda mashakepa.
Amka kwa damu ya mwana-kondoo. Inuka, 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 inuka Lydia.
Inuka tena, upumbavu utoke kwenye akili.
Erabasetererebosekapa.
Yanda mashakepa, imanda masundu mukapa, yanda namasata kapa, eria baba kapa, imasundu mukapa, yanda mashakepa.
Yamarabarabasetererere. Iramakaparamandерerebobosekapa. Inuka ukafanye kazi, inuka mwanamke, inuka kafanye biashara, inuka kwa damu ya mwana-kondoo.
Usiwe sababu ya kuwatoa watoto wako wakawa watumwa.
Iramaseterereboshaka. Inuka ukatoa watoto wako utumwani.
Yanda masata kapa, eria baba kapa, yanda masata kapa, ibaratokopo, imanda mama kapa baba, eria baba kapa, yanda masetekepa, ibashababa, eria baba kapa, imahatokopo, ibasata kapa, iratokopo baba, eria baba kapa.
Ramaseterereboshakapa. Inuka kwa damu ya mwana-kondoo. Inuka, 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 inuka. Yamaseterereboshakapa. Iramaseterereboshakapa. Iramakaparamanderereboshete. Iramasetererebo. Yararabase. Hekaparamamamamama.
Amka, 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 ibasata kapa, na mwamsha Lydia, imasundu mukapa, na mwamsha Dorcas, yanda mashekepera baba, eria baba kapa, indamasata kapa, yaratokopo, ibaratokopo baba kapa.
Iramaseterereboshaka. Inuka, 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 inuka. Iramaseterereboshakapa. Inuka kwa damu ya mwana-kondoo. Inuka Dorcas, inuka Lydia, inuka Priscilla. Iramaseterereboshakapa.
Ratokopora makapa, indumushima na makapa, irata kapa sete, eria baba kapa, yanda mashima na baba kapa, eria baba kapa, imanda masete kepa, imanda mama kapa, yaratokopora baba, eria baba kapa, imasata kapa, indamashaba kapa, yanda mahatokopo, imanda makapa.
Inuka, inuka, inuka. Iramaseterereboshakapa. Yarababaseterereboshakaparamanderere. Yakaparamanderereboshete. Hey, irababa, yerere, yara, iramasetererebo, iramasakaparamanderere. Amka, amka tena, amka tena.
Amka tena, amka tena, amka tena, amka tena, yaratokopo, amka tena, amka tena, imashima na makapa.
Iramasakapa. Hey, kaparamanderere. Simama kwa damu ya mwana-kondoo, simama kwa damu ya mwana-kondoo, simama kwa damu ya mwana-kondoo. Hey, kaparamamamamama.
Uiponye familia yako na aibu, uwaponye watoto wako na utumwa.
Simama tena, simama tena, simama tena, simama tena.
Yanda mashaba makapa, iratokopo, imanda makapa. Uiponye familia na kula chakula cha aibu.
Irararababasetererebosekapa.
Imasundu mukapa, iratokopo, eria baba kapa, yanda mashekepera baba, eria baba kapa, imanda mama kapa, iratokopo baba, eria baba kapa, indamasata kapa, ibashaba kapa, indurumukapa, eria baba kapa, yanda mashaba kapa, iratokopo, yababa baba, eida, yaratokopo baba kapa, eria baba basata kapa, yanda mashiba kapa, eria baba kapa, indurumukapa baba, eria baba sata kapa, yeretekapa, indurumukapa, ibashaba baba baba, eradora bakapa, eria baba kapa.
Iramamaseterereboshakapa. Inaondoa pazia, pazia la uvivu. Iramaseterereboshakapa. Pazia la uvivu. Iramasetererere. Pazia la umaskini. Ondoka kwa damu ya mwana-kondoo, ondoka kwa damu ya mwana-kondoo. Yarabasetererere. Pazia la uvivu, pazia la uvivu, pazia la uvivu. Ondoka, ondoka, ondoka. Yarabasetererere. Iramasetererebo. Yarabasetererebo. Iramasakapapapa.
Amka, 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 ibasata kapa, iratokopo, ibashaba kapa, yaratokopo, iyababa kapa, yaratekepa, imanda makapa.
Yarabasetererebo. Ondoka kwa damu ya mwana-kondoo. Iramasetererebo. Iramakaparamanderere. Iramasetererere.
Amka Lydia, amka Dorcas, imasaya baba, Ibaradora baba baba, yaratokopo, yandamahekepe, iratokopo, ibashaba baba baba, aradora baba, erababa hado, ibaratekepa, Siba wakapa iratokopora baba ikarato ya baba baba eria baba kapa
Amka kwa damu ya mwana-kondoo, amka kwa damu ya mwana-kondoo. Amka, amka, amka. Erabasakaparamanderere. Iramasetererere. Iramasetererere.
Amka kwa jina la Yesu.
iratokopo eraba kapa ya masaba baba ikaratokopo eraba kapa imanda kapa irata kapa imanda maseba kapa imanda baba kapa ikiratokopora baba eraba baba imasaba baba eria baba sata kapa yanda basata kapa ya baba baba Yaradora baba Yaratekepa Yandumusima baba Yaratokopo Imanda baba Eria baba kapa Yanda baseke pera baba Eria baba kapa Yanda baseke pera baba Iratokopo Iparatokopo Yakaratata Ibaratora baba kapa Yeketerebo imanda maseke pera baba eria baba kapa imanda baba kapa iratokopora baba eria baba kapa yanda masakapa imanda bakapa iratetekepe eria baba kapa yanda makepera baba kapa imanda makapa imanda makapa iratokopo nguvu ya kuamka yaratokopo yamashekepa imanda makapa iratokopo eria baba kapa yanda masakapa eria baba kapa irababa kapa imasata kapa ibayababa kapa yaratokopo imanda baba shekepa eria baba kapa yanda mahetekepe ibarato ibarababa kapa ayarabaha indumusimana bakapa eria baba kapa eratokopo rababa kapa eria bana masunduru kapa imanda baba kapa yeretekepa imanda wasekepa amka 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 iratokopo ibaradora baba eiba ayarabaha eria baba satakapa yandobo sebe kapa iratokopo rababa ibasakapa imanda bakapa iratokopo.
Pazia la uvivu, pazia la uvivu nalikata katika kwa damu ya mwana-kondoo. Pazia la uvivu, pazia la uvivu, pazia la laana, pazia la mikosi, pazia la kupata na kupoteza, na kukata kwa damu ya mwana-kondoo, na kukata kwa damu ya mwana-kondoo. Shakapa. Katika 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 pazia la utegemezi katika kwa damu ya mwana-kondoo. Minyororo yote minyororo ya uvivu Simama uanze upya, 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 simama uanze upya. Yerabasetererereboshakapa yarabasetererebose hekaparamamamamamamama yarababaseterereboshakapa iramasakaparamandererere yamaseterereboshakapa iyamakaparamandererere Anza upya, anza upya, anza upya, anza upya. Anza upya tena. Umekuwa ukianza, anza, anza, umeanza na kuanguka.
Amka ujue ni kupasalo kutenda imanda masakapa ibasaba baba Yereteke pera baba kapa yandawasekepe imanda makapa mikono yako itiwe nguvu, akili yako iamke tena.
Lakini Bwana anasema anza tena. Anza kwa jina la Yesu, anza upya, anza upya kwa damu ya mwana-kondoo.
Yandawasaba kapa iratokopo akili ya kuanza biashara imasaya rababa kapa akili ya kuanza kushona maeba imasundu kapa uiponye familia na aibu, uiponye familia na kula chakula cha aibu.
Anza kwa damu ya mwana-kondoo, inuka tena.
Yaratekepe eriabanabasata kapa imandababa kapa yaratokopo yeba yadayadahado imanda masaya rababakapa iratokopo imasaya babakapa imasundu bokapa iratokopo ibasekepa imanda babakapa
Anza upya kwa damu ya mwana-kondoo. Anza upya kwa damu ya mwana-kondoo, anza upya kwa damu ya mwana-kondoo.
ratokopo rababakapa
Simama tena, simama tena, simama tena, simama tena.
Periamana masata kapa imanda mashima na makapa iratokopo imashikipira baba iramana makapa iratokopo yanda mashima na makapa imanda makapa yanda mashima kapa iratokopo imanda makapa
Simama tena, ni wakati wako. Simama tena, ni wakati wako. Simama tena. Simama tena uanze upya, simama tena.
Yaratokopo rababakapa imanda masetekepa yaratokopo imanda makapa rababa eriamana masata kapa yaratokopo imanda mashima na makapa eriababakapa imanda masata kapa imaratokopo eriamana makapa iratokopo yanda mashekepa eriababakapa yanda masetekepa rababa eriababakapa yaratokopo imashababakapa iratokopo rababa eriamana masata kapa yanda mashekepa ibarababakapa imanda masata kapa ibarababakapa eratokopo ibarababakapa eretekepe imanda mashekepa eriamana masata kapa yanda mashekepa imanda makapa iratokopo imanda masata kapa nguvu ya kuanza upya yanda masata kapa imanda makapa ya kuanza upya imandurumu sata kapa eria baba kapa erawana masete kepe eria bana masunduru kapa eria bana masata kapa nguvu ya kuanza upya inda makapa na baba eria mana masete kepe na baba.
Yamkini umefanya na ukaanguka, lakini simama tena. Anza upya kwa damu ya mwana-kondoo. Nainuka tena, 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 nainuka tena.
Kitu kipya moyoni mwangu.
Naanza upya, naanza upya, naanza upya, naanza upya, nimeanza upya, nimefanya tena na tena nikaanguka, naanza tena, nasimama tena, Shakapara mama. Namuona mwanamke aliyeanguka anaanza tena. Ila masaka para manderererebo. Ila mashaka para mama. Mwanamke inuka tena, mwanaume inuka tena. Umefanya tena na tena lakini umeanguka. Leo ni wakati wa Bwana umefika wa kuanza tena. Ya rama mama sheterererebo shaka para mama mama. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako tumwambie Bwana ya kwamba umeumba jambo jipya jioni ya leo. Sana wakati kama huu ndipo ulipomwijilia mtu huyu nyumbani mwako. Bwana Yesu, tumekutanika mahali hapa. Amsha mioyo yetu tena iliyopondeka. Bwana, tumeteseka miaka mingi, tumekuwa tukifanya kazi na kuanguka, lakini Bwana, leo ni wakati sahihi ya kwamba inuka tena mwanamke, inuka tena mwanaume, inuka tena kijana. Umefanya tena na tena na umekata tamaa ya kusonga mbele, lakini leo, lakini leo, lakini leo, amka tena, amka tena Priscilla, amka tena Dorcas, amka tena kwa damu ya mwana kondoo, amka tena Lydia. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa. Amka kwenye biashara, amka kwenye biashara, amka kwenye kazi, amka kwa damu ya mwana kondoo, amka kwa damu ya mwana kondoo, amka ufanye biashara, amka ufanye kazi, amka kwa damu ya mwana kondoo, amka umtumikie Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa pazia la uvivu, ninaondoa pazia la uvivu, ninaondoa pazia la mikosi, ninaondoa tabia kwa damu ya mwana kondoo. Ewe roho ya kukata tamaa, kwa damu ya mwana kondoo, hutakata tamaa tena Dorcas huyu, hutamkatisha tamaa tena Dorcas huyu, hutamkatisha tamaa tena Akila, hutamkatisha tamaa tena Priscilla, katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu kwa sababu tumeinuka tena, tumeng'aa tena, tumestawi tena, tumeinuka tena. Ni Bwana tuinuae, ni Bwana tusaidiae, sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu. Kila tulitendalo, kila tuliwazalo, liwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa vigelegele. Ni yeye Bwana atupae nguvu ya kufanya kazi. Ira masatararababa mashatararababa. Hera mama shaka paramandererererose. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kusanyiko hili tena. Asante kwa sababu ya familia hii Bwana, ambayo Bwana tumekusanyika tukusikie kutoka kwako. Tusikie unatuganga mioyo, tusikie unatuonya, tusikie Bwana unatufundisha tena. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Usiku wa leo Bwana, tuko tayari tena kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sadaka ya kila mmoja mmoja aliyeishika katika mikono yake iliyo mitakatifu, anakurudishia tu sehemu ambayo Bwana wewe umempa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kazi za mikono hii Bwana, ambayo tunakutolea tena sehemu ya kwamba Bwana umetupa vilivyo vingi, nasi tunakuletea shukrani na sadaka kwa sababu wewe ndio uliotupa. Ibariki sadaka ya mtu huyu, itakase Bwana, alipotoa ukamwongezee vile vya kusukwasukwa na kumwagika katika jina la Yesu Kristo. Asante, ninaomba na kuamini, amen. Naomba tukae tumtolee Mungu kwa furaha na mioyo iliyokunjuka, kwa sababu tayari tunazo nguvu tena, tunayo maarifa tena, na tunasonga mbele kwa msaada wa Bwana.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh. Baba niguse, niguse, e Baba. Baba niguse, niguse, e Baba. Mikononi mwako Baba kuna uzima, uniguse wewe ili niwe salama. Mikononi mwako Yawe kuna amani tele, uniguse wewe ili niwe salama. Nimejaribu bila ya wewe, sijawahi weza, nakuhitaji leo Baba, niguse, niguse Yawe. Niguse Yawe. Baba niguse leo, niguse Yawe. Baba niguse, niguse, Baba, Baba niguse, niguse, niguse Baba.
Pigie makofi Bwana Yesu, yeye ni mwema. Hapa tuna vitabu vya kutufanya tena tupige hatua ya kiuchumi. Ni vitabu ambavyo vinavunja laana, vinakata minyororo ya uvivu ili usonge mbele, uwe ni mtu wa kujenga uchumi wa kwako binafsi na wa kanisa. Kuna kitabu cha kuloga kwa kupiga mafundo, usingizi, yamkini umelala tu, hata ili somo limeisha, ukitoka unasema mhubiri leo ilikuwa ni fire, usingizi ta. Kuna kitabu ambacho kitakufungua kutoka kwenye huo usingizi mzito, usingizi wa kichawi. Maombi ya kuahirisha mabaya. Ukitoka hapo utaenda kufanya kimradi chochote. Ndani ya kufanya kazi usisahau maombi ya kuahirisha mabaya. Unaanza mradi, watu wanaomba mradi ufe, ufe. Masuluhisho yako hapa, unavunja na kuahirisha mabaya yaliyopangwa juu yako. Maombi ya kushindana, kitabu pendwa. Kama huna hichi kitabu, basi nahisi wewe ni mgeni Ufufuo na Uzima. Maombi ya kushindana. Unapokuwa unasoma hichi kitabu tayari unaomba. Kuna vifungo vya rohoni, nafsini na mwilini. Yamkini uchumi wako hauimariki kwa sababu kifungo kimeikamata nafsi, kimekamata roho na kimekamata mwili. Unatembea uko keko, lakini tunakutana kanisani utukufu majeshi, kumbe uko kifungoni. Uko Ukonga, lakini tunakuona ni majeshi ya Bwana. Kuna kitabu cha vifungo vya rohoni, nafsini na mwilini ili uweze kutoka majeshi majeshi. Naomba ukae. Kuna jambo la furaha, kuna jambo la baraka, kuna jambo ambalo hatuwezi kuahirisha ibada. Hakika katikati yetu tuna mama yetu mpenzi. Wanawake sijawaona mkisimama na kumshangilia Bwana kwa vigelegele, kwa fijo na ndelemo kwa ajili Mwanamke wa kielelezo Grace Gwajima. Bado makofi hayamfurahisha Mungu. Mama yetu tunayempenda yuko katikati yetu. Mama tulijifunza naye ni kielelezo kwetu sisi. Ukimwangalia mama tayari kuna ujumbe unausoma. Ni ujumbe wa kutupigisha hatua kuelekea kwa mwanamke bora. Mama ni mama anayezo sifa zote za Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 31. Nao unasema mke mwema ni nani awezaye Ni nani awezaye? Mwangalie Grace Gwajima. Mama, tunakupenda, karibu sana, utusalimie, useme neno moja na wanawake hawa, kwa sababu ni wiki ya mwanamke wa ufufuo na uzima, na sisi tunajivunia kuwa na mama yetu, mwanamke shujaa, mwanamke bora, mwanamke asiyekata tamaa, mwanamke anayewakunjulia maskini mikono yake, mwanamke ambaye kinywa chake kimejaa busara, kinywa chake kimejaa hekima. Ukiongea na mama hakika ni kielelezo tosha. Mama, kwa siku ya leo duniani wanasema ni siku ya superwoman. Mama, you are a superwoman. Mama, tunajivunia kuwa na wewe. Ni mwanamke ambaye kungekuwa na jina lingine zaidi ya superwoman ningelitamka. Mama ni zaidi ya superwoman. Ni mwanamke aliyetuzaa wote. Ni mama asiyekuwa na mpango. Uzazi wa mpango kwake ni marufuku. Angekuwa na uzazi wa mpango yamkini mimi nisingekuwepo. Ibada ya leo ungeyasikia haya maneno wapi ya Lydia. Mama, asante kwa kunizaa. Mama, karibu useme na sisi, na baada ya hapo utubariki wanao kuelekea kilele cha sikukuu ya mwanamke hapo tarehe 12.
Makofi hayo unayopiga, piga makofi zaidi kwa ajili ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Amen. Asante sana Pastor Jane kwa kunipa nafasi hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo kati ya wale ambao wamezaliwa kwenye familia hii wametuletea Lydia, wametuletea Priscilla, wametuletea Dorcas. Mungu wa baba yangu akubariki sana. Na yawezekana ulikuja wewe ni Ana hapa, ulikuja unaitwa Pendo, ulikuja unaitwa Agnes, mwingine ulikuja unaitwa Grace, lakini utaondoka wewe ni Dorcas, wewe ni Lydia na wewe ni Priscilla katika jina la Yesu. Ninawapenda wote na Mungu akubariki sana Pastor Jane. Mungu amekutumia jioni ya leo. Makofi makubwa kwa Pastor Jane. Amen. Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana.
Shangilie Bwana kwa ajili ya mama yetu. Asante sana mama. Ukiona nasimama hapa nina nguvu, nimetengenezwa na mama. Mama, asante sana kwa kunifanya hivi nilivyo. Amen. Mama, ninaomba utuombee watoto wako tupate baraka zako kuelekea kilele cha siku ya mwanamke tarehe 12.
Naomba tufunike macho yetu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya thamani ambayo umetufundisha, umetukumbusha na umetuelekeza kwenye njia ambayo kwayo tutapata faida. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, Asante Mungu hata kwa ajili ya kila mmoja ambaye kule aliko yawezekana ni mbali, lakini ameusikia ujumbe huu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno na mtumishi wako ambaye amelinena jioni hii ya leo. Umesema Mungu katika neno lako, watakwendaje wasipopelekwa? Mungu, tunatakiwa kuwa kanisa tunaloweza kuwapeleka wale ambao Mungu umewaandaa na umewajaza kwa neno lako. Mungu, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa mwanamke mmoja mmoja tunapoondoka hapa, sawasawa na baraka za neno ambalo tumelipokea kutoka kwenye madhabahu yako. Mungu, ninaomba na ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu sikio lako sio zito hata lishindwe kusikia. Tumekuomba jioni hii ya leo na wewe Mungu umesikia. Ninakushukuru kwa sababu mitaji imefunguka. Mama huyu amepata mtaji na anakwenda kufanya biashara. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kila aina ya vifungo, kila aina ya kamba zimekatika zinazoweza kumfanya ashindwe kuifanya kazi ile. Baba, ninasema asante, maana umesema mpenzi, ninaomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa kadri hawa kina mama, kwa kadri hawa kina baba walivyofanikiwa rohoni, Mungu anakwenda kufanikiwa na mwilini katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kama alivyokuwa Lidia akiuza rangi ya zambarau akamtumikia na Mungu kupitia kazi yake. Mungu, ninaomba mama huyu, baba huyu na kanisa hili likutumikie wewe kwa mali zao na kwa nguvu zao na kwa akili zao katika jina la Yesu Kristo. Na baraka ile ya baba yetu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ikawe juu ya mama huyu, ikawe juu ya kaka huyu, ikawe juu ya binti huyu, ikawe juu ya kaka huyu, ikawe juu ya kanisa hili. Mungu, kwa pamoja tutakapokwenda kufanya kazi, tutakutolea wewe, tutaifanya kazi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja anapoondoka mahali hapa. Neno hili liwe ni mbegu inayokwenda kudondoka kwenye udongo mzuri, izae 60, 90 hadi 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninasema iwe hivyo katika jina la Yesu, na imekwisha kuwa kwenye familia yako, imekwisha kuwa kwa watoto wako, imekwisha kuwa kwenye kanisa, imekwisha kuwa kwenye kazi yako, imekwisha kuwa kwenye biashara yako. Biashara yako umepata faida, biashara yako umemtolea Mungu, biashara yako umejenga kanisa, kwa biashara yako umepeleka injili, kwa biashara yako wafu wanafufuka, kwa biashara yako umemtolea Bwana, misukule wanarudi katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen.
Piga makofi kwa mama. Asante sana mama. Ibada yetu imeishia hapo, lakini tutaendelea siku ya Ijumaa, bado kipande kimoja ili balanced diet ikamilike, bado kuna kipande cha Ijumaa. Tunaendelea na mwanamke na huduma, bado kipande ambacho tutakwenda kukiangalia na hatimaye kilele cha siku ya mwanamke wa Ufufuo na Uzima Jumapili. Jumapili ni kivumbi. Jumapili ni moto utakaoteketeza vichaka. Jumapili itakuwa ni moto utakaoteketeza kila matatizo yote kupitia mwanamke. Majeshi majeshi. Basi ibada yetu imeishia hapo. Wale wanawake tukifanya hivi tunajua. Fanya hivi mwanamke. Basi tukifikaga hapo wanaume huwa tunawaacha. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuelekea kwenye kushona mahema. Wanawake basi utawaona mashangazi ukiwa unamfanyia hivi shangazi. Amen. Basi mama ameshatubariki, twende na amani ya Bwana, tuonane tena siku ya Ijumaa.